Katika eneo hili niseme tu kwamba kazi mnayoifanya ya kuelimisha watu namna ya kujitoa na kujitolea ni kazi muhimu sana. Sababu moja ya changamoto tulionayo kama taifa ni kuchange organizational culture, kubadili muonekano na mtazamo wa shughuli zetu au matendo yetu ndani ya taifa. Na hili suala la kujitolea, ndugu zangu, nataka niwaambie, mimi nimefanya utafiti zaidi ya mmoja unaohusu kujitolea. Nikiwa mjini Magharibi nilifanya utafiti wa kuangalia mzee wetu hayati Abeid Amani Karume alifanya nini hata akaweza kuwa na kasi kubwa ya maendeleo ndani ya taifa hili katika nyanja na sekta mbalimbali. Lakini moja ya eneo ambalo nililiona alifanikiwa sana ilikuwa ni ujenzi wa makazi. Kwa sasa tunajivunia nyumba za Michenzani kwa wale wanaotoka mjini Magharibi, nyumba za Kilimani, nyumba za Kikwajuni, wanaotoka kusini Unguja ni nyumba zile za Makunduchi za ghorofa, wanaotoka wilaya hii ya kati tuna nyumba za ghorofa Mpapa, wanaotoka kaskazini A nyumba za Gamba, wanaotoka Pemba kuna nyumba za Chake Chake, kuna nyumba za Wete, kuna nyumba za Mkoani na kuna nyumba za Micheweni. Kila wilaya tayari ilikuwa na mji, na ndoto zake ilikuwa kwa kipindi cha miaka karibu 8 tu mbele, Zanzibar nzima au yamejenga miji na wananchi wawe na makazi ya uhakika. Alifanyaje? Alichokifanya hayati Abeid Amani Karume, alitumia nguvu ya fedha ziliyopo kwenye serikali kununua vifaa kwa maana ya material na kutaka umma wa Zanzibari kwa maana ya wananchi wajitolee ujenzi huo, kwa sababu mwisho wa siku ni makazi yao. Walichokifanya wananchi kwa wakati ule, walikuwa wakijitolea. Unapewa kipande, mnakwenda kujitolea kwa zamu. Leo zamu ya wafanyakazi fulani au watu fulani. Asante. Kwa hiyo siku ya zamu yenu mnakwenda kujitolea na mnajenga. Sasa nataka niseme kwamba mnapowafunza watu kujitolea, mnapopokea wageni hawa kujitolea, wapeni historia ya kujitolea ya nchi yetu. Mkiwapa historia ya kujitolea ya nchi yetu na mkionyesha mafanikio tuliyoyafikia kwa kujitolea, yatasaidia. Nilipokuwa mjini Magharibi, nilipofanya utafiti, sikuishia kwenye utafiti, niliufanyia kazi. Tulikuwa na shida kubwa sana pale katika skuli ya Kijitoupele. Darasa moja walikuwa wanakaa watoto zaidi ya 150. Tulijenga madarasa matatu na maktaba kwa siku 11 kwa njia ya kujitolea. Hii inanipa funzo kwamba kumbe tukiijenga jamii yetu kwenye kujitolea, tuna nafasi kubwa ya kuondoa matatizo yetu kwa haraka zaidi kuliko ilivyo leo. Niwatie moyo na niwatie nguvu kwamba kazi mnayoifanya tunaithamini, tunaijali, na kwa kweli Mungu atawalipa. Kwa sababu wageni wetu wanataka kuondoka na ratiba yao imekwama kule, nataka niwapongeze mavolontia wote wa ndani na nje ya nchi walioshiriki mafunzo haya. Hongereni sana. Lakini pia niwapongeze wanafunzi wote walioshiriki mafunzo mbalimbali kama yalivyotajwa: kompyuta, uchoraji, upambaji na kadhalika. Nyote mmeonyesha kwa jinsi gani mna dhamira ya dhati ya kujikwamua kutoka mahali mlipo kupiga hatua nyingine. Ahadi yangu kwenu kwenye ombi mlilolitoa la kumuomba Mheshimiwa Rais ni kwamba nitamuomba Mheshimiwa Rais, nyinyi jitayarisheni. Na kwa utamaduni wake Mheshimiwa Rais wetu, kila jambo la mwananchi yeye ni la kwake. Kwa hiyo na hakika kwamba wakati ukifika basi atashiriki nanyi katika kuhakikisha kijiji hiki kinazinduliwa rasmi. Baada ya kusema hayo, niwaahidi tu kwamba nitaendelea kuwa karibu nanyi kwa maana ya ulezi, kuhakikisha kwamba hatua za maendeleo zinapigwa zaidi. Miaka 5 iliyopita nilikabidhi profile tukiwa tuko kwenye nyumba ya kukodi. Miaka 5 baadaye nimekabidhi vyeti kwenye kijiji cha PDS.
Matumaini yangu kwamba miaka 5 baada ya sasa tutakuwa si tu na nyumba hizi chache tulizonazo, tutakuwa na magorofa hapa na watu wataishi kama ni kijiji cha kisasa. Hiyo ndiyo ndoto ambayo ninayo, na kwa kasi ninayoiona inawezekana. Baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima na taadhima, niwashukuru kwa mara nyingine tena, niwapongeze sana kwa kazi nzuri, na nitamke rasmi kwamba mahafali ya PDS ambayo inagusa mavolontia kutoka PID, DIY pamoja na mavolontia kutoka Zanzibar na Kenya na wale wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu yamefungwa rasmi. Na kushukuruni sana na asante sana kwa kunisikiliza.
Haya, asante mheshimiwa.